Unaweza ukachipu maswali.
Naam, karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, na nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi, na nilikudokeza tu mapema tu kwamba tutazungumzia mambo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na mafanikio katika utoaji wa taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Mamlaka jana, utakumbuka, ilikuwa inafanya uzinduzi rasmi wa awamu ya pili ya utekelezaji wa programu ya kidunia ya utoaji wa taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Na hapa studio tumewaalika wataalamu na wadau katika eneo hili muhimu kabisa la utabiri wa hali ya hewa. Tunaye Monica Mutoni ambaye ni afisa uhusiano mwandamizi. Karibu sana Monica.
Asante.
Lakini pia amepatana na Malkina Melkades, jina lako
Yes. Ya kizungu kidogo.
la kizungu. Huyu ni mtaalamu wa hali ya hewa. Karibuni sana. Naam, tuanzie kwenye hili ambalo pia tumekuwa nalo katika taarifa yetu ya habari kwamba mamlaka inajinadi kufanya vema na hasa katika kipindi hiki ambacho mnafanya utekelezaji wa programu ya kidunia ya utoaji wa hali ya hewa.
Tunashukuru sana.
Labda tueleze kidogo kuhusiana na hii programu, alafu tutakuja kwa Monica pale kuhusiana na masuala ya taarifa.
Okay, nashukuru sana. Mimi kama msimamizi wa programu ya kidunia ambayo inatoa huduma za hali ya hewa Tanzania. Hii programu imeanza rasmi mwaka 2014 ikiwa inalenga kwamba kuhakikisha kwamba upatikanaji wa taarifa za hali ya hewa, matumizi ya taarifa za hali ya hewa yanaimarishwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba matumizi ya taarifa za hali ya hewa yakiimarishwa, tunatarajia kwamba changamoto ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi au ya hali ya hewa yanapunguzwa kwa watu mbalimbali hapa nchini, kwa sababu tunataka kuongeza tija katika shughuli zetu za kila siku za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo programu imekuja kabisa mahususi kuhakikisha kwamba mtumiaji wa mwisho wa huduma za hali ya hewa anapata taarifa za hali ya hewa kwa wakati na ambazo ni sahihi, ili kuhakikisha kwamba shughuli zake za kila siku haziathiriwi sana kutokana na hali mbaya ya hewa.
Na tunaposema programu ya kidunia tunataka kumaanisha nini sasa?
Programu ya kidunia hii inamaanisha kwamba tayari kuna taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoa huduma za hali ya hewa zikisaidiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo programu ya kidunia ambayo iko chini ya Shirika la Hali ya Hewa Duniani imefadhiliwa na serikali ya watu wa Norway. Na lengo ndio kama lile lile nilosema kwamba tayari tumeshaona kumekuwa na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo utekelezaji wake nchini ulianza mwaka 2014. Lakini wadau wa utekelezaji wamekuwa ni Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, Programu ya Chakula Duniani na Shirika la Afya Duniani likishirikiana na Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Kilimo. Lakini watu kwa pamoja, wadau wote kwa pamoja wamekuwa wakifanya kazi kuhakikisha kwamba Mtanzania anafikiwa na taarifa ambazo zina usahihi, zina viwango, ili kuweza kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa.
Monica, ni eneo lako hili la kutufikishia taarifa, sio wewe kama afisa uhusiano mwandamizi. Tueleze kidogo programu hii imekusaidiaje katika utekelezaji wa majukumu yako ambayo tunategemea kwamba sisi tupate taarifa za utabiri wa hali ya hewa.
Na ni kweli kwamba programu hii kwanza ilichotusaidia ni kwamba nadhani tumekuwa tukisikia malalamiko mengi sana kwamba wananchi tunapata taarifa sisi wa mjini, wale wa vijijini wanapataje taarifa. Kwa hiyo kupitia programu hii kilichofanyika ni kwamba tunakuwa tunaenda zaidi kwenye maeneo ambayo wahitaji wale wa taarifa hizi, wale wakulima, wafugaji. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba tunaenda pale tunajaribu kuangalia kwamba katika eneo lile kwamba kuna njia gani ambayo ni rahisi kwa wao kupata taarifa, kama ni maafisa gani au kama ni kuna hizi redio za kijamii zinazokuwa ziko maeneo yale. Mfano ukienda kama maeneo ya Arusha unakuta kuna zile redio za kijamii ambazo zinaongea lugha yao tu ya Kimasai. Kwa unakuta sisi tunaenda kukaa na wale wadau, saa nyingine tunafundisha, tunafanya training kidogo, mafunzo kuhusiana na taarifa za hali ya hewa na wanataka nini hasa kutoka kwetu. Kwa hiyo wao inakuwa ni rahisi wao kufanya mawasiliano na jamii kwa ujumla. Kwa kupitia programu hii tumeweza kuwafikia wananchi wale wa chini kabisa, tunasema end users, wale ambao watumiaji wenyewe wahusika katika hilo. Lakini vile vile sababu ni programu ya kidunia, mawasiliano pia ya kimataifa na hata kwa kimataifa, kwa sababu kama programu hii kwa Afrika inatekelezwa na Tanzania na Malawi peke yake. Lakini pia tumekuwa tukifanya mawasiliano na nchi zingine kuweza kujua zaidi wenzetu wanafanyaje, na sisi pia tunapata ujuzi kutoka kwao.
Lakini vile vile hatuishii hapo, kwa vile tunatambua kwamba dunia inabadilika sasa hivi, kuna mitandao ya kijamii na pia tunatumia nafasi hiyo kwamba unaweza kuta tukasema kwamba labda mwananchi leo kijijini hana uwezo wa kutumia simu, lakini sasa hivi tunashangaa unakuta mtu yuko kijijini lakini ana WhatsApp, anaingia kwenye Instagram, kwenye vitu kama hivyo, Twitter, Facebook. Kwa hiyo na sisi pia tunatumia njia hizo pia kuweza kuwafikia wananchi na taarifa ziweze kusambaa. Lakini lengo letu ni mwananchi aweze kuelewa na kutambua ule umuhimu wa ile taarifa anayoipata.
Na ni rahisi kuzitafsiri taarifa zenu kwa mimi mtu wa kawaida?
Kupitia hii programu ya kuimarisha huduma za hali ya hewa, hilo pia limeangaliwa kwa karibu sana, kwa sababu taarifa zetu za hali ya hewa kama mnavyozijua kwamba zinatoka katika lugha ya kitaalamu. Kwa hiyo inaweza ikawa ni ngumu kwa mtu wa mwisho kabisa, mfano Mmasai ambaye yuko kule Longido, kuelewa tunamaanisha nini tukisema mvua za wastani. Kwa hiyo programu ilitoa fursa kuhakikisha kwamba wataalamu wa hali ya hewa wanatoka maofisini wanakwenda kuonana na wadau moja kwa moja, wanakaa nao, wanawaambia taarifa zetu ni hizi, je, mnazielewa? Na wale wadau ambao wanafikiwa wanasema hapana, hatuelewi, tungependa hili neno litumike hivi. Kwa hiyo kwa pamoja tuliweza kukaa kuhakikisha kwamba zile taarifa zetu tunazibadilisha, tunaziweka katika lugha ambayo ni rahisi kwa mtu wa mwisho kuzielewa. Lakini kwa kuwa hii programu ya kidunia awamu ya kwanza imekwisha na jana tumezindua awamu ya pili. Awamu ya pili pia imelenga katika kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wengi zaidi. Tutaendelea na wale wale ambao tumekwisha anza nao katika awamu ya kwanza, lakini kwa awamu ya pili tunawafikia watu wengi zaidi. Lakini kikubwa hasa ni kuhakikisha kwamba lugha inayotumika inakuwa ni rahisi na nyepesi zaidi kwa Mtanzania wa mwisho kuweza kuielewa.
Karibu.
Labda kwa kuongezea pia tunatambua kwamba vyombo vya habari, au waandishi wa habari wamekuwa ni daraja kati ya jamii na taasisi husika. Na sisi kupitia hii program tumekuwa tukifanya mara kwa mara kabla ya msimu, tukiandaa tunasema seminars, tunaandaa warsha, tunakaa na waandishi tunajadili, na wenyewe tena wanapataga tuseme kwamba wanapata nafasi ya kuweza kuona ile rasimu ya utabiri utakavyokuwa na kuweza kujadili. Kuna katika hizo program nakuta mnajaribu kabisa na kukaa kwamba watu wa print, wale wanaohusika na magazeti, wanaohusika na TV, wanaohusika labda na social media, hizi mitandao ya kijamii, wapata utabiri kama huu, utawasiliana vipi na jamii yako. Kwa pale najaribu kueleweshana pia, sio kwamba ninavyokuambia labda mvua labda za wastani au juu ya wastani tunamaanisha nini. Kwa tumepata wasaa pia kukaa na waandishi wa habari, wahariri pia kujaribu kuwaeleza tunamaanisha nini ili anapoenda kuwasiliana na jamii aweze kufikisha ujumbe kwa. Nadhani hata sasa hivi tunaona jinsi ambavyo tofauti ilivyo. Mwanzoni kwa mkisema labda mvua zinakuja unakuta watu mafuriko au mtu anatafsiri, unakuta kipindi cha kipupwe mtu anasema joto kali linakuja. Kwamba ni mtu anashindwa kuitafsiri ile taarifa tulioileta. Lakini tokea tumeanza kukaa na wenzetu hawa ambao wanawasiliana moja kwa moja na jamii, tunaona mabadiliko hayo. Taarifa zinazokuwa zinaripotiwa kutoka mamlaka ya hewa na wanakuwa wanafanyia pia ile follow up, ufuatiliaji nini kinachoendelea. Kwa hiyo jamii inakuwa inapata taarifa mara kwa mara kupitia wao. Kwa hiyo programu hii imesaidia kukaa karibu na wanahabari na kuwafundisha katika kujengeana uwezo.
Maclean, sasa hivi tuko katika hali gani? Status ya hali ya hewa sasa hivi mmetutabiria hivi karibuni,
Yeah, nashukuru sana kwa swali zuri, ndio tumetabiri hivi karibuni na utabiri wa msimu wa vuli umekwisha kutolewa na Watanzania wamekwisha ambiwa na taarifa zimekwisha fikishwa. Lakini kwa leo ningependa sana sana kuongelea hii program na jinsi gani inaweza kuimarisha huduma ikiwa ni pamoja na utabiri wa msimu. Wanahabari walikuja pale wakapewa elimu juu ya utabiri wa msimu tunatarajia nini katika maeneo mbalimbali ya nchi, hasa maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za vuli. Kwa hiyo kikubwa leo ningependa sana sana kujikita kuhakikisha kwamba hii huduma au hii program ya kimataifa inajulikana hasa kwa wananchi na wawe tayari kuipokea ili kuhakikisha kwamba yale ambayo yamepangwa kutekelezwa yanatekelezwa vizuri, kwa sababu hii program inafadhiliwa na serikali ya Norway na tunatarajia kwamba awamu ya kwanza ilivyofanyika ilifanyika vizuri sana. Sasa hata hii awamu ya pili pia wananchi waipokee iweze kutekelezwa vizuri.
yapi ambayo tunaweza tukakumbuka katika awamu ya kwanza?
Katika awamu ya kwanza kikubwa hasa ni jinsi ambavyo programu ilipokelewa na jinsi ambavyo programu iliweza kusimamiwa. Msimamizi mkuu wa hii programu Ilikuwa ni Baraza la Taifa la Maafa au kwa kifupi inaitwa TADMAC. Hili Baraza la Taifa la Maafa linasimamiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo wao ndo walibeba hii program, wakahakikisha kwamba wanaisimamia kwa miaka 3 na wakahakikisha kwamba baada ya kuisha hii program sisi kama nchi tunaendeleza yale mazuri yote ambayo yamefanywa na hii program kwa awamu ya kwanza. Lakini bado mfadhili akasema hawa watu tuwape fursa ya kwamba tayari wameshafanya awamu ya kwanza, tuendelee na awamu ya pili. Huko awamu ya pili inaendelea, huko na sisi tunazidi kujipanga kuhakikisha kwamba sisi kama nchi tunakuwa na kitu chetu na kinakuwa ni endelevu. Kwa hiyo tushazindua tayari na sisi mfumo wetu wa kitaifa wa kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma za hali ya hewa na matumizi yake. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza ni huo mfumo uliweza kuzinduliwa pia, tunao tayari wa kitaifa. Lakini pia zuri jingine ambalo kubwa limefanyika ni kuhakikisha kwamba wataalamu wa hali ya hewa wanajengewa uwezo. Na sasa hivi ukiangalia taarifa zetu sasa hivi zimeboreshwa ni kutokana na hii program. Mafunzo yalitolewa kwa wataalamu mbalimbali wa hali ya hewa katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo wamejengewa uwezo kuhakikisha kwamba wanatoa huduma, si tu kutoa huduma, mnatoa huduma ambazo zinakidhi haja ya mtumiaji. Mtumiaji anapata kitu ambacho ni kweli hiki ndicho kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Lakini vile vile katika usambazaji kuna mfumo maalum sasa hivi wa kusambaza taarifa za hali ya hewa unaitwa Farm SMS. Kwa hiyo hata kama uko Longido, uko shambani, haina haja ya kusubiri kwenye redio, kwenye TV. Unaweza ukiwa na simu yako tu mkononi unapata message ambayo inaonyesha taarifa za hali ya hewa na ushauri wa nini kifanye.
Hiyo ni sehemu ya programu, sio?
Hiyo ni sehemu ya program. Lakini pia kwa kuongeza, nimesema kwamba utekelezaji wa program unafanywa na wadau mbalimbali wakiwemo World Food Program. Wenyewe wamehakikisha kwamba wanatoa mafunzo kwa maafisa wa kilimo. Takribani maafisa wa kilimo 170 wamejengewa uwezo wa kuelewa taarifa za hali ya hewa, kwa sababu wao ndo wanaokaa na watu kule kijijini. Wataalamu wale wako Dar es Salaam, wako mikoani, wako sehemu zingine. Lakini tunamtaka yule ambaye anaishi na wale wakulima, ambaye anaishi na wale wafugaji, afahamu taarifa za hali ya hewa, aweze kuzifikisha hata kwa lugha ya Kimasai. Sio lazima afikishe taarifa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wale watu walijengewa uwezo. Ndio.
World Food Program na wadau wengine wasema?
Wadau wengine ni shirika la afya duniani WHO, ambao wamekuwa wakifanya kazi wakishirikiana na Wizara ya Afya. Na wao katika hii program jukumu lao kubwa ilikuwa kuhakikisha kwamba kuna magonjwa ambayo yamekuwa yakitokana na hali mbaya ya hewa kama kipindupindu, kutokea kwa malaria. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia taarifa za hali ya hewa zinachangia vipi katika kutokea kwa hayo magonjwa, waweze kujipanga. Kwa hiyo wataalamu wa afya pia wamepewa mafunzo kupitia hii program kwamba waelewe kwamba mkiona mvua ziko hivi zikiwa zinafikia kiasi fulani mtarajie nini. Kwa hiyo mipango ya serikali, mipango katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa watu wetu wanaokuja mahospitalini, huduma za madawa, tujiandae vipi, lazima iendane na taarifa za hali ya hewa kama utabiri wa msimu. Mnatarajia nini mwaka huu? Mnatarajia nini katika msimu huu? Nyinyi kama Wizara ya Afya mnajipangaje? Kwa hiyo program imechangia katika kuhakikisha kwamba mipango pia ya serikali haiathiriwi na hali mbaya ya hewa.
Umezungumzia swala la SMS. Nije kwako Monica. Hivi SMS zinanijia tu au ni lazima nichukue hatua fulani ya kujiunga au something?
Lazima uchukue hatua ya kujiunga kwamba tunachokifanya, tumekuwa unajiandikisha. Kama hapa tukitoka hapa naweza nikachukua mawasiliano yako, jina lako na eneo lako, ili utakapokuwa unaletewa taarifa ile ya hali ya hewa inakuja kwa sasa kwenye eneo lako, kwenye wilaya yako husika. Kwa hiyo ni lazima ujiunge ili uweze uingizwe kwenye system na kuweza kupatiwa hiyo taarifa. Lakini hata hivyo bado tuko kwenye mazungumzo na baadhi ya mitandao ya simu ili ikiwezekana mwananchi awe anaweza kuipata tu hapo moja kwa moja, kwa sababu sasa hivi mpaka ajisajili aingie kwenye system database yetu.
Moja kwa moja. Yaani manake ujumbe nitakaopata nikiwa Mbeya ni tofauti na nitakaopata nikiwa Mwanza, kwa sababu kwa vyovyote kutakuwa na hali tofauti, ndio manake
No. Ndio, hicho.
Yeah, ndio maana yake kwamba hii taarifa ni kwa ajili ya eneo maalum. Wewe una shamba lako Morogoro, unaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo pale ni kutoa tu taarifa kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwamba mimi natarajia kulima Morogoro. Nahitaji taarifa za hali ya hewa za Morogoro kwenye simu yangu ya mkononi hata kama niko Dar es Salaam.
za Morogoro, japo niko Dar es Salaam.
Kwa hiyo utatumiwa taarifa za hali ya hewa za Morogoro na itakwambia kwamba taarifa ya hali ya hewa Morogoro ni hii, wewe kama mkulima unashauriwa ufanye 1, 2, 3. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mfumo upo.
Na uzuri wa hii program kama alivyoelezea hapa Meklina ni tumepata wataalamu katika ofisi yetu walifanikiwa kuweza kutoa utabiri katika maeneo madogo madogo, tunasema downscaled forecast.
Ha.
Tunapo kama hivi karibuni tumetoa utabiri wa kueleza, tunasema labda Arusha tutakuwa na hali ya hewa itakuwa hivi, tunategemea mvua zitaanza kipindi hiki na kuisha kipindi hiki. Lakini kupitia programu hii tumeweza kufanikiwa kutoa kutoa utabiri kwa maeneo madogo madogo katika district level, katika wilaya. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ambayo tumeipata kupitia nafasi hii. Lakini vile vile Meklina anajaribu kueleza baadhi ya wadau, kuna wengine pia tunashirikiana pia na Wizara ya Kilimo, lakini vile vile hatuwezi kuacha ofisi ya Makamu wa Rais kitengo cha mazingira na ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa, kwa sababu itakapotokea taharuki yoyote kuhusiana na hali ya hewa, ofisi ya maafa, sera na ya uratibu wa maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu lazima wahusike.
Lazima ihusike.
Kwa hiyo kama tunavyotambua hali ya hewa ni tunasema ni mtambuka, sekta zote zinaingia hapo, lakini kwa kuanzia tumeanza na maeneo hayo ya afya na maeneo ya kilimo, na tutasogea zaidi, kuna maeneo ya nishati na mengineo mengi, maji na vingine vingi.
Mtambuka.
Kwa hiyo kwa kifupi
Ndio.
Naam, unataka kuongezea kitu?
ni
Ya, nitaka kuongezea hilo kwa sababu wakati tunatekeleza huu mfumo wa kidunia tulikuwa tunajaribu kuangalia pia mahitaji ya wale wananchi ambao tunaongea nao. Jamii ya Kitanzania inahitaji nini? Kwa sababu kama unataka kweli kitu unachokifanya kiwe endelevu, lazima uangalie mahitaji ya huyu mtu ambaye anaongea naye, anahitaji nini hasa? Je, ni taarifa tu za hali ya hewa? Kwa hiyo kama mnavyojua nchi yetu na maeneo ya utekelezaji wa mradi yalikuwa ni Kiteto, Longido na Kondoa. Au ni maeneo ambayo upatikanaji wa maji umekuwa ni mgumu kidogo, kutokana na kwamba mvua za maeneo hayo za mwaka ni kidogo ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaandaa sasa mfumo wetu sisi wa nchi kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za hali ya hewa, tulivyokuwa tukizitembelea maeneo mbalimbali ya nchi, tuligundua kwamba watu wanahitaji huduma za hali ya hewa hasa katika kuhakikisha kwamba wanaimarishwa katika kuhifadhi maji. Mfano, wanaweza wakafanya kitu ambacho kinaitwa rain water harvest. Mvua zikinyesha, wanatafuta njia ambazo zinaweza zikahifadhi au maji ya mvua. Kwa hiyo katika mfumo wetu wa kitaifa ambao tumeuandaa ni kwamba tumeongeza sekta zingine. Tumeongeza sekta ya maji kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma za hali ya hewa katika sekta ya maji, lakini ya nishati pia. Kwa hiyo mfumo wa kitaifa umeliangalia hilo. Kwa hiyo hapa naongelea mifumo miwili, mfumo wa kidunia na mfumo wa kitaifa. Vyote hivyo vinafanyika kwa pamoja na utekelezaji wake unakwenda kwa pamoja.
Programu hii imefadhiliwa kama ulivyosema, na mazingira gani mnatengeneza kuwa endelevu?
Ndiyo. Okay, hii programu imefadhiliwa na mwanzo awamu ya kwanza ilikuwa ya miaka 3, imekwisha vizuri, na awamu ya pili imezinduliwa jana. Hii awamu ya pili itakuwa ni ya miaka 2. Maeneo ya utekelezaji yalikuwa ni yale yale ambayo yalikuwa ni awamu ya kwanza, kwamba tayari kuna kitu tumekwisha kifanya Longido, Kiteto na Kondoa, tunataka tukiendeleze, kwa sababu kama ni kutoka maofisini kwenda kuongea na wadau, tumeongea labda na vijiji 14 vya Longido na Kiteto. Hivyo ni vijiji vichache sana. Tunahitaji kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini programu ina miaka 2 inakwisha, lazima tuwe na mikakati ya kuhakikisha kwamba hii programu inakuwa endelevu. Kwa hiyo kupitia kitengo cha usimamizi wa maafa au Baraza la Usimamizi wa Maafa Tanzania waliweza kukaa na kuhakikisha kwamba anatoa maelekezo kwamba tafuteni njia ambayo mtahakikisha hii programu inakuwa ni endelevu. Ni pamoja na kuanzisha mfumo wetu sisi wa kitaifa wa kutoa huduma za hali ya hewa. Kwa ule mfumo tumekwisha kuizindua mwezi uliopita, ambao tayari una mpango mkakati nini kitafanyika. Yaani yale ambayo yalikuwa yanafanywa na programu ya kimataifa ya huduma za hali ya hewa iweze kufanyika pia katika mfumo ambao tayari umekwisha andaliwa, umekwisha zinduliwa. Kwa hiyo ndani ya utekelezaji wa hii programu wa miaka 2 tutahakikisha kwamba tumejipanga kwamba baada tu ya muda wa ufadhili kuisha tunaendelea kupitia mfumo wetu sisi wa kitaifa.
Mm-hmm.
Ndio.
Nilikuwa na Monica ukiandika vitu kwa orodha fulani. Unataka kutuambia nini?
Nilikuwa najaribu kuandika vitu hapa nikisema kwamba wananchi yani matumizi ya taarifa za hali ya hewa, kwa sababu tulisema kwamba ni mtambuka na tumejaribu kwa sababu mfumo nani programu hii inazungumzia zaidi mambo ya afya, kilimo, na kama alivyoelezea Dada Maclean hapa tumeongeza wide range, lakini isiishie hapo tu kwamba tunabidi wananchi tutambue kwamba tuko kwenye sera mbalimbali ambazo zinakwendana na hali ya hewa, lazima ihusike.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Nimejaribu, nilikuwa naandika hapa nikasema okay, kuna kitu kama tuko kwenye sera ya viwanda, lazima tutambue kwamba taarifa za hali ya hewa ni muhimu katika uwekezaji wa shughuli zetu mbalimbali. Tujue hata jinsi tunavyoseti, jinsi ya kutoa uchafu, tujue unatoa uchafu uelekee upande gani, usije ukawa una seti maeneo ambayo upepo unaelekea huko. Lakini pia hata production, yani uzalishaji, tunakuja labda kipindi cha baridi, mtu unakuwa uko unakimbia kuzalisha labda maji kwa wingi au vitu gani kwa wingi, tunajaribu kuangalia pia hali hiyo.
Mm-hmm.
Lakini vile vile pia nijaribu kuangalia kwenye maeneo ya madini, utabiri umetolewa, uchimbaji wa madini utabiri umetolewa wa hivi karibuni, tumeona kuanzia Oktoba kwenda Disemba, na tutatoa mwingine tutakapofika Oktoba kwa ajili ya unaenda mpaka Aprili.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wachimbaji pia kuwa makini, mvua zinanyesha, watu wanaenda kuendelea kuchimba madini, nakuta kunatokea maafa hayo ya kudondokewa na udongo. Lakini ujenzi pia na wenyewe pia tunapokuwa kwenye ujenzi
Yaani kwa ujumla naona ni kila shughuli ninayoifanya ni lazima nizingatie hali ya hewa.
lazima, yes, ndio kabisa, ndio hicho kwa
Ndio.
Kama na mpango wa kujenga daraja na umeshanitangazia kuna mvua kubwa zinakuja, maana nijiandae kupata hasara.
lazima ujipange. Yes, yes, kabisa kabisa.
Okay. Naam, Maclean, tunapomalizia, nini ujumbe wako kwa jamii?
Ndio. Napenda kuchukua fursa hii kutoa wito kwa Watanzania au kwa jamii nzima ya Kitanzania kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imejipanga kuhakikisha kwamba inatoa huduma bora kwa mtumiaji wa taarifa za hali ya hewa. Kwa hiyo wananchi wawe tayari, wananchi pia si tu wasubiri kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa inafanya nini, lakini wao pia wawe na ile hamu ya kutaka kujua nini hasa kinaendelea kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Sisi pale tunafanya kazi masaa 24 na tunapokea wageni wote wanaokuja vizuri tu. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania, tunaikaribisha jamii ya Kitanzania watutembelee, watuulize, watupigie simu na tuko tayari kutoa huduma bora kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo pia naomba pia kuchukua fursa hii kumshukuru Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Amefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inajengewa uwezo katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora. Lakini pia serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mchango wa serikali kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania tumeuona kwamba sasa hivi Mamlaka ya Hali ya Hewa ikisema inatoa taarifa hii, taarifa inakuwa ni ya kweli. Kwa nini? Ni kwamba serikali imewekeza kuhakikisha kwamba Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa huduma bora kwa ajili ya Watanzania.
Swali la ziada tu la mwisho, mmesema kwamba mmefanikiwa kwa 80% naambiwa katika mkutano wenu wa jana katika utoaji wa taarifa, yani ule kiwango cha usahihi.
Sahihi.
Kipimo cha dunia huwa ni asilimia ngapi kimsingi?
Kipimo cha dunia ni 70%. Ukishatoa utabiri ukawa na 70% uko sahihi, huo ni utabiri ambao unaweza ukatumika, unatambulika kidunia, unaweza ukatumika na uko sawa kabisa kwa matumizi.
Unatambulika kidunia. Kwa maana tumevuka malengo.
Tumevuka malengo na sasa 80, tunaenda 80 mpaka 88. Kama utabiri wa masika tulijipima tukakuta tuko kwenye 96.
Wow.
Kwa hiyo tuko tunaenda vizuri kwa kweli.
Tuko vizuri. Nikushukuruni sana kwa kushiriki nasi na kutupa ufafanuzi juu ya programu hii ya kidunia ambayo miaka ya pili imezinduliwa jana. Asante sana Maclean. Hii jina lako la pili nalipa shida kweli kutamka. Hebu nisaidie.
Macrina Melchiades. Yeah.
Maclean Melchiades. Huyu ni mtaalamu wa hali ya hewa kutoka TMA. Asanteni sana kwa kushiriki nasi. Asante sana Monica Mtoni, afisa uhusiano mwandamizi, na kushukuruni sana kwa kuwa nasi. Asante pia mtazamaji, kufika mwisho wa mazungumzo yetu hapa.